Familia ya marehemu Mzee Kingi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Deputy President, najua ni mfupi, saa zingine mimi sioni vizuri, Mheshimiwa Speaker na viongozi wote ambayo walio hapa. Mimi kwa majina yangu naitwa Ledama Ole Kina, nimetoka kule Masaini. Nimekuja hapa kwa fariji. Mheshimiwa Kingi, wewe umekuwa rafiki yangu wa dhati, na wakati ulipata habari ya kwamba mzee amegonjeka, niliona uchungu mwingi, na venye leo nimekuja hapa nimesikiza kwa kini yale yote ambaye mzee amefanya katika familia yenu. Ni kitu ambaye sisi wote tungeenzi yote ambayo wakati ile yote tutaondoka itazungumziwa kutuhusu. Unajua sisi wote tuko hapa, sisi ni marehemu watarajiwa, tutaondoka tu, lakini lazima siku ile unaenda, yale ambayo umefanya katika dunia hii iweze kuzungumziwa miaka nenda miaka rudi. Mheshimiwa Rais, mimi ningeomba kitu kimoja tu. Nimekuja kwenye hii barabara, hata kuna ajali ambayo imetokea pale, head on collision, askari karibu 10 wameumia na wengine wameumia kwa sababu ya vumbi. Mimi ningeomba sana, Kenya hii tuna rasilimali nyingi tu. Ukienda kama hapa Kwale kuna Mrima Hills, wengi wataalamu wanasema ile hela ambayo iko hapa ni nyingi, ambayo itafanya sisi wote tuwe matajiri. Mheshimiwa amezungumza hapa ya kwamba hapa wanataka income generating activity. Your Excellency, I want to plead with you. It is about time that we now realign our existing resources to make sure that people live a better life. Hii miaka yote ya umaskini nimeona hata nikasema afadhali yake tutupatie watu wa Kilifi affirmative action. Ile shida ambayo iko hapa. Na nyewe kutembea Kenya hii nzuri yote ni muhimu. Mimi nilikuwa nafikiria sisi ni wanyonge kule Masaini. Nimeona ile shida iko hapa. Mheshimiwa, nakuomba tafadhali wafikirie hawa jamaa, tuko na rasilimali nyingi sana. Hii minerals ambayo tuko nayo wanasema kwanza Mrima Hills hii hapa ambayo Wamarekani wametamani sana. Sasa hii tuangalie tuweze kuinua Kenya yetu, na mimi najua utaweza. Otherwise mimi nawashukuru sana na nawaambia poleni sana. Mungu awape nguvu ili muweze kukubali yale ambaye sisi hatuwezi kuzuia. Asanteni sana.